Haina haja ya kuumia kwa ajili ya mtu asiyetambua thamani yako kwake. Yupo mwingine atakayekuthamini. Acha maisha yaendelee. Haina haja kumchukia mtu asiyekupenda. Kukupenda au kutokupenda ni hiari yake. Acha maisha yaendelee. Haina haja ya kumwekea kisasi mtu asiyekupenda au aliyekuacha. Kumbuka, hakuna adhabu kwake
kwa kushindwa kukupenda au kusitisha mahusiano na wewe.
Acha maisha yaendelee. Haina haja kumsema vibaya kwa watu au kubeba chuki dhidi yake. Kumbuka, hasira na wivu ni viashiria vya ugonjwa wa kuwa na low self esteem, yaani kuwa mtu usiyejikubali au kujiamini. Mtu anayejiamini huumia na kujikaza na kuendelea mbele. Kama uliweza kuwa na yeye, kwa nini ushindwe kuwa na mwingine? Jiamini, acha maisha yaendelee. Haina haja ya kukata tamaa na kushindwa kufurahia maisha yako eti kwa sababu fulani amekuacha. Mwache aende, alikuja kwa hiari yake na ameamua kuondoka kwa hiari yake. Acha maisha yaendelee. Mwisho, kumbuka maisha yako na furaha yako haipo mikononi mwa mtu yoyote yule isipokuwa wewe mwenyewe. Tafakari, ni wapi ulikosea? Chukua hatua ya kuanza maisha mapya. Binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Acha maisha yaendelee.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.